Karibu mpenzi mtazamaji wa P-HAKI TV. Leo hii niko na mama yangu hapa, mlezi wa watoto. Ni mlezi wa watoto wa muda wa siku nyingi sana sana. Bahati nzuri katika tamasha la watoto katika parokia teule ya Makurunge tumeweza kukutana naye. Basi ningependa leo ajitambulishe, tujue ni nani na alianza lini katika kazi ya kulea utoto mtakatifu. Karibu mama.
Asante. Mimi naitwa Wanswilia Ngodoki. Katika utume wa utoto mtakatifu nimeanza toka mwaka 2015 ndipo nilipoanza utoto mtakatifu. Utoto mtakatifu una changamoto nyingi sana sana kwa sababu ya wazazi. Wazazi mara nyingi hawatoi watoto kuja utoto mtakatifu. Madai ukiuliza kwamba wanasema sisi mtoto lazima aende tuition. Sasa tunamwambia sawa, mtoto anahitaji elimu lakini pia anahitaji mambo ya kiroho aimarike. Huu utoto mtakatifu ndiyo kanisa la kesho. Sasa tunaposhindwa kuliandaa kanisa la kesho inakuwa ni changamoto sana katika kanisa Katoliki.
Sawa mama, wewe ni Mkatoliki toka awali au ulikuja kuwa Mkatoliki huku ukiwa mkubwa au toka utoto ukiwa katika familia Ukatoliki?
Mimi nimetokea kwenye KKT, nilipokuja kufunga ndoa ndipo nikahamia Ukatoliki.
Okay, asante. Katika kuwa Katoliki ndoa ndio ilisababisha ukaingia katika Ukatoliki, lakini kuna vitu ambavyo vilikuvutia kuwa mlezi wa watoto. Ni kitu gani kilikuvutia kwamba ukawa bora na utume wa kuhamasisha utoto mtakatifu uwe mlezi? Karibu.
Utoto mtakatifu nimekuwa hata huko nilikokuwa KKT, nilikuwa ni mwalimu wa Sunday school. Ninawapenda watoto yani toka nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa napenda wenzangu na kuwaongoza. Kwa hiyo nimekuwa na hobi ya kupenda watoto.
Asante, tunashukuru mama kwamba unapenda watoto, kulea watoto, lakini tumeona kazi yako. Je, kwa tamasha hili la leo unajisikiaje kama wewe ni mlezi ambaye ni mkongwe? Kwa siku ya leo unajisikiaje?
Kwa siku ya leo kwa kweli nafurahi sana. Watoto, wazazi wameturuhusu, tumepata watoto wengi wengi ambao kwa kweli hatukutegemea. Tunawashukuru sana wazazi na tunaendelea kuwaombea Roho Mtakatifu awaguse, waendelee kuwaachia watoto waingie kwenye utoto mtakatifu ambao ndo kanisa la kesho.
Unaweza kusema labda leo kuna changamoto yote ambayo imekufanya ukahuzunika katika nafsi yako?
Kwa kweli kwa siku ya leo hakuna, ni furaha mwanzo mwisho. Tumefurahi kila kipengele kwenye ibada, kwenye michezo ya watoto, kwenye mambo ya chakula, tumeenda vizuri kabisa. Mimi kwangu mimi binafsi sina neno zaidi ya kuwa tu nina furaha.
Je, kipindi baba paroko msaidizi Justus alipokuwa anataka kwamba kila watoto kutoka Kigango parokia mama waje mbele wapate maswali mawili, ulijisikiaje kwa watoto ambao unawalea wewe? Ulikuwa na hofu yoyote juu ya maswali hayo?
Sikuwa na hofu kwa sababu toka nimeanza sikuanzana nao kwa sababu kidogo hao wengi ambao wametoka Maximilian, Makurunge na yani kote hawa watoto tumewalea toka miaka 2015 nilikuwa nao. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, nikipitia kwanza wamepata na mafunzo ya kipaimara, komunio ya kwanza wakiwa wamepata kupitia makatekista. Na sisi wenyewe walezi tukawa tunaendelea kuwapika kwenye Biblia. Sikuwa na wasiwasi na ndio maana watoto walio wengi wamejibu maswali yote.
Kwa ukafurahi na ukafurahika sana.
Nimefurahi sana.
Basi mimi kwa hayo kwa kweli, na hata mimi mwenyewe nilipokuwa nasikiliza na angalia jinsi wanavyojibu nilifarijika sana. Lakini nina swali moja la kizushi. Je, unajitoaje kulingana na kwamba utume wa ulea watoto watoto mtakatifu na familia? Kwa sababu naona sasa tayari na una wajukuu pia ambao wanahitaji kukaa pembeni yako. Inakuwaje kwao?
Katika utume huu ni yani kama utume uko ndani ya moyo, ndani ya yani uko kwenye damu, utabalance muda wa kuhudhuria kipindi cha watoto utoto mtakatifu na majukumu ya nyumbani. Utayabalance na yote yataenda sawa.
Tunaendelea kuwaomba tuendelee kufuatia P-HAKI TV. Karibuni tena na karibuni tena katika P-HAKI TV. Uweze kutembelea, utakutana na mama kama vitambulisha. Inawezekana mama pia ana mtu ambaye alimvutia sana katika utume wa kulea watoto au anatamani kuendelea kuwa naye katika kulea watoto. Basi mama, kama mtu kama huyo yupo, basi karibu mtaje hata jina lake tu.
Ikiwepo mmoja wapo wewe kama ni mfadhili wa utoto mtakatifu, Ni mlezi pia wa Kalkuta, tulisha kuomba siku nyingi uendelee kukaribia. Nadhani umeona jinsi watoto tulivyowapika, na wewe uwe mmoja wapo wa kupika wale watoto. Na wengine ambao wapo bado naendelea kuwashawishi waingie kwenye utoto mtakatifu, kama Madam Mary yupo na muendelea kumsaidia mama, wengi wengi kidogo majina yao kamili siwezi kuya, najua ya mama.
Tunashukuru mama, lakini pia tuzidi kuombeana. Utume ni kazi kubwa. Je, unawashauri mababa kuhusiana na utume huu wa kwenu wa utoto mtakatifu?
Kwa mababa mimi ninachowashauri ni kwamba kama walivyoingia kwenye utume wa kwao, kwamba walijitoa sadaka. Kujitoa sadaka ni sasa wana kazi kubwa kukuombea sisi ambao tuko huku nje na ambao tunawalea watoto na watoto waweze kuitika. Kwa hiyo wao ninachowaomba kwamba waendelee kutuombea ili watoto waendelee kuimarisha kanisa la kesho.
Basi tunashukuru mama kwa hayo yote uliyotuambia. Basi tunazidi kumwomba mtazamaji wa P-HAKI TV aendelee kufuatilia vipindi vijacho vya P-HAKI TV. Tunaendelea na tamasha kwa siku ya leo. Asanteni sana.